Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya Bombo, hospitali kubwa kabisa katika jiji hili la Tanga nchini Tanzania. Na hii leo kama ambavyo tufahamu, ndugu zetu wa JAI wamemwalika Sheikh Nurdin Kishki kuja kuungana nao leo, kwa kuwa wao wana ada yao kila ifikapo siku ya Ijumaa huwa huja katika hospitali hii kuwaona, kuwatembelea wagonjwa na kuwatunuku zawadi mbalimbali ambazo zipo. Kubwa tumekuletea ziara hii. Sheikh Nurdin Kishki tayari amefika na muda huu akiwa anawasili moja kwa moja kuelekea katika wodi, baadhi ya wodi kuweza kuwasalimia wagonjwa ambao watabahatika kuwaona katika siku hii ya leo. Hayuko peke yake, ameambatana na baadhi ya mashekhe wengine akiwemo Sheikh Haruna Rasi pamoja na viongozi wengine wa JAI katika jiji hili la Tanga.
Leo tuna furaha kubwa sana ya kuweza kutembelewa na kiongozi wetu Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni mlezi wa JAI katika wilaya ya Temeke. Alhamdulillah, tumefarijika kwamba ziara yake imeambatana na siku yetu muhimu ambayo ni ya kugawa sadaka katika hospitali yetu hii ya rufaa ya Bombo. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kheri hii na uwezo wa kumwezesha Sheikh wetu Nurdin Kishki pamoja na mvua hii na wakati wa kupumzika, lakini kuja kuungana na sisi katika hafla hii. Tunashukuru sana kwa hilo.
Nimefurahishwa kuona jambo hili ni jambo endelevu. Leo hapa kila mgonjwa tumempa maziwa, ndizi, mkate pamoja na maji. Na ndugu zangu wanajai wa Tanga wananiambia hili zoezi la vyakula hivi ni kila Ijumaa. Na kuna ndugu zetu ahlul khair kutoka nje wamedumu na hii ibada. Hongereni sana ahlul khair ambao mnafanya khairi hii ya kusaidia wagonjwa mbalimbali katika hospitali hii ya Bombo hapa Tanga. Mnawapa maziwa, mnawapa ndizi, mnawapa mikate, mnawapa maji. Huku ni kuwakilisha Uislamu vizuri na kutuwakilisha Waislamu vizuri. Asiyejua sasa ameshafahamu kwamba dini hii ni dini ya wema na ihsan. Dini hii ni dini ya kusaidia watu bila ya kutarajia malipo kutoka kwao. Allah subhanahu wa ta'ala itakabal sadaka hii ya ndugu zetu na ijalie katika mizani hasanati zao, awalipe hapa duniani na awalipe na akhera pia. Jumuiya ya JAI haina miaka mingi, lakini kazi inayofanya hakuna taasisi hata moja ya Kiislamu iliyoweza kufanya. Pamoja na wingi wa taasisi zetu na kazi nzuri zinazofanywa na taasisi mbalimbali za Kiislamu, lakini suala la kuwekeza kwa binadamu wote, suala la kuwekeza mahospitalini, kusaidia wagonjwa wasiojiweza, waliotelekezwa, wasiokuwa na ndugu, kila siku iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala alfajiri, wanajai mikoa yote ya Tanzania wanajitoa bila ya malipo yoyote, wakiwa wanatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuwakilisha Uislamu vizuri. Hakika mnatuwakilisha vizuri. Allah aihifadhi JAI na wanajai na awadumishe katika kheri hii iliyo kubwa na iliyo adhimu. Baada ya kusema hayo, niseme na mimi pia ni mwanajai, lakini Watemeke, na ndio maana hapa pia nimekuja nimeungana na nyinyi. Kwa hiyo asiyejua afahamu kwamba na mimi ni mwanajai, anayefurahia hilo bwana hongera, atakayechukia pia pole. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakika ilikuwa ni ziara nzuri kwa sababu hata wanajai wenyewe wamefurahishwa mno na ujio wa Sheikh Nurdin Kishki. Lakini kubwa ni kile ambacho wamekisema kuhusiana na yale yote ambayo wanayafanya wanajai, pamoja na hata yule ambaye ama wale ambao kwa pamoja wanasaidiana kuhakikisha kwamba kila Ijumaa wanawapa walau zawadi wagonjwa hawa kwa minajili ya kuwafariji. Mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote, nyuma ya kamera alikuwa Omari Ng'anga, mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.